Darud TV, pamoja tuzipandishe imani zetu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وأتموا الحج والعمرة وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق. Huu ni mwezi ambao utakaofuatia ni mwezi wa Hija, ibada kubwa, ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji mara moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifathi Makka mwaka wa 8. Mwaka wa 8 wa Hijria ndiyo Makka iliingia mikononi mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 9 Makka ilikuwa huru kwa Mtume kwenda kufanya haji, hakuenda. Mwaka wa 10 ndiyo Mtume alienda kufanya haji, ikaitwa Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga. Baada ya hija hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa muda mchache akaenda zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alifanya umra mwaka wa 7 ukiitwa Umratul Qada. Na umra huu uliitwa Umratul Qada kwa sababu alifunga safari mwaka wa 6 kwenda kufanya umra, lakini alipofika Hudaibia Makuraishi wakamzuia, wakafanya sulhu inayoitwa Sulhul Hudaibia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi zake Madina, kwa sababu mkataba wasema leo rudi, arudi mwaka huu arudi, mwaka ujao ndio atakuja na atakaa Maka siku 3. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji mara moja maisha yake yote. Lakini alienda vita mara ngapi? Tutamwacha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Nataka niwafahamishe kitu ambacho kiingie katika akili zenu, kwa sababu sasa hivi utakaposikiliza maredio watakuwa wamewekwa masheikh wa kuzungumzia haji, fadhila za haji, shurutu za haji. Sasa ninachotaka kuwafahamisha mimi, mfahamu kitu kimoja, kwamba wengi wanaokwenda haji ni wajinga, hawana ilmu, na ndiyo maana kukawepo maagent. Kuna watu ni maagent, ukitaka atakutengezea pasipoti, atakutengezea kila kitu, atakukabidhi, kisha atakungoja itakapofika muda wa kwenda haji atakuchukua mpaka hija, kwa sababu wengi hawajui Mina ni wapi, Muzdalifa ni wapi, Arafa ni wapi, na hajui kwafanywa nini. Na mwaka wa 2001 tulipoenda Maka tuliona vituko, wengine wakapelekwa Jamarati baada alfajr, wengine hawakufanya tawafu ifadha, kwa sababu agent amekwenda kuwapeleka kipesa tu, yeye kazi wafanya. Akipeleka tikiti 10 kwenye nini ya ndege, atapewa tikiti moja bure. Kwa hivyo hiyo ni kazi afanya. Lakini huyu ambaye ametoa pesa zake kwa sababu haijui haji na hajui shurutu za haji na hajui fadhila za haji, na hajui chochote kuhusu haji, lakini huwezi sikia mtu akisema kwamba usiende haji kwa vile wewe huna elimu. Huwezi sikia mtu akisema usiende haji kwa vile wewe hujapata imani. Huwezi sikia hiyo. Watu watahimizwa, hija ni ibada kubwa. Ukitoka haji ukija utakuwa kama uliozaliwa na mamako. Maghfira ya haji, na anayekufa shahidi anakufa hivyo hivyo, anapewa maghfira. Lakini maghfira ya shahidi haizungumzwi. Maghfira ya haji iko ndani ya vile ya maredio sasa hivi. Kwa sababu hiyo nataka niwaelezee imani za watu fulani. Sisemi ni kikundi fulani au ni mtu fulani. Imani za wanaopinga jihadi, nani walioanza mwanzo? Tuseme Somalia si jihadi, tukubaliane nao kama wanavyotaka, ijapo si hivyo, lakini jihadi haijazungumzwa ndani ya Qur'ani. Na kama imezungumzwa ndani ya Qur'ani, mbona haizungumzi kama inavyozungumzwa haji? Watu waifahamu tu, wasiende, waifahamu tu. Kwani hivi inavyozungumzwa haji ndani ya meredio, sote tutakwenda? Hapa tulipo tutakaowahesabu watakaokwenda haji, pengine hakuna hata mmoja. Na sote twasikiza maredio, na sote twapata mawaidha hayo ya kwenda haji. Kwa nini mawaidha kama hayo ya kwenda haji ambayo ni ya jihadi yasikiwe kwenye maredio, watu wakayasikia kama wanavyosikia mawaidha ya haji? Mwenyezi Mungu asema hivi: kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhiwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhiwa watu waliokuwa kabla yenu. Kutiba alaykum as-siyam, maneno matatu. Kutiba alaykum as-siyam, kutiba maana yake mumefaradhiwa, alaikum juu yenu, asiyamu saumu, iko kwenye Suratul Baqara. Na sura hiyo hiyo Suratul Baqara iko na kutiba alaikum alqital, kutiba alaikum asiyam, kutiba alaikum alqitalu. Na Mwenyezi Mungu ameziweka kwenye sura moja hasa ili watu wajue yote. Kama ilivyo fardhi ya saumu ndivyo ilivyo fardhi ya qital, kama ilivyo fardhi ya haji ndivyo ilivyo fardhi ya qital. Kwa nini ikawa watu wankazana kwenye maredio wazungumza haji haji, na wengi hawataenda haji, na wengi ni wajinga hawaijui ibada ya haji, na wengi ni wajinga hawaijui Makka hasa? Lakini hakuna atakayesema kwamba ambaye ni mjinga asende haji mpaka apate elimu. Hakuna. Kwa nini linapokuja suala la jihad huwa mpaka mtu apate elimu, mpaka mtu awe na imani? Hivi kweli atakaposilimu leo Mkristo tajiri milionea, tutamwambia asende haji kwa sababu hajapata imani? Kuna mamilionia wa Kikristo na wakati wowote waweza kusilimu. Hivyo atakaposilimu Mkristo milionea, tutamwambia asende haji kwa sababu hana elimu? Tutamwambia asende haji kwa sababu hana imani? Mbona elimu na imani ni kwenye jihad tu? Kisha niwafahamishe kitu kimoja. Mombasa kumejaa mashehe kumi kwa makumi. Anayezungumza jihadi ni Abdurogo tu. Mbona hukera watu wengi? Sala yazungumzwa, sunna zazungumzwa, zaka yazungumzwa, haji ni iko maredioni. Mbona watu hawakereki? Hukerwa na hili la jihadi tu. Na kama ni ibada katika Uislamu, si watu wagawanye? Yule akizungumza sala, yule azungumze saum, yule azungumze sala, yule azungumze zaka, yule azungumze jihad, yule azungumze umra. Si ndivyo ilivyo katika Uislamu? Mbona hatutaki kugawanya? Mbona hatutaki kugawanya? Subhanallah. Njia hizi ndugu zangu Waislamu, nawapa mfano mdogo tu. Yoyote atakayetoka hapa akachukue mapu ya ulimwengu, yule atakayetoka hapa achukue mapu ya ulimwengu aiweke mbele yake, utaiona Amerika iko upande wa kushoto huko, Afrika ambayo tuko sisi Kenya iko na Somalia, juu kuna Misri, Sudan, Djibouti, Somalia, ukienda huko Algeria, huo mkondo huo wa bahari huo mpaka utakuja ukitokea Somalia upande wa pili ni Saudia, Yaman, ndio utokee upembe wa Somalia ambako ni Bosaso au wanakuitaje vile wanapokuita. Kutoka Amerika kuja upande wa Afrika Mashariki, akipita kwa Afrika Kaskazini, mkondo huo utamleta mpaka Somalia. Akitoka Somalia atakuja Kenya, itakuwa upande wa kushoto kote amekutawala Muamerika. Kisha mkondo ule akiupata atakuwa ametawala Afrika ya Kaskazini na Ulaya. Ulaya iko kwa juu, atakuwa ashaitawala. Na akija mpaka akipita Suez Canal ambayo ni Misri, akitokea Sudan, akipita Djibouti, akifika Somalia, Arabuni kote atakuwa ashakutawala. Na meli zake ni urahisi kufuata mkondo huo, zilete silaha upande huu wetu, ni rahisi. Kwa hivyo haja wanayoitaka ni pale pembe ya Somalia, wakishaishika ile safari zao zitakuwa rahisi. Na sasa pale kuna watu na Mwenyezi Mungu amejaalia meli zinazopita pale haziwezi kwenda deep sea mpaka zipite karibu na Somalia. Ndio ukasikia meli zashikwa mara kwa mara. Na ndiyo fikra aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhika Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa Madina, na Madina iko kaskazini mwa Makka na Sham iko kaskazini mwa Makka. Ilikuwa mtu wa Makka hawezi fika Sham mpaka apite Madina. Kwa hivyo Mtume akakaa Madina, kila msafara wa Makureishi ukipita aushika na aunyang'anya mali. Ndio kaona ikiwa sisi watu wa Mombasa hatupigani, mashehe ukazania nini juu ya mimbari hakuna jihad? Mombasa ushamwona mtu akishika AK baada ya remote ya TV? Ushamuona mtu akishika AK? Hakuna. Na ikiwa Mombasa hakuna jihad, kukazana kwa mashehe kwamba jihadi hakuna, hakuna. Sababu nini? Sababu ya mashehe kukazana hakuna jihad nini sababu yake? Amkeni Waislamu. Kwa hivyo tuje vizuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Madina. Yasikizeni vizuri maneno. Alipoingia Madina akapata vita vikali sana kwa wale waliojiita Waislamu. Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Waweza kujiuliza, huyo Abdullah ibn Ubay ibn Salul kwa nini ampige vita Rasulullah? Madina kulikuwa na makabila mawili, Ausi na Khazraj. Haya ni makabila asili yake ni kutoka Yaman. Wamepigana zaidi ya miaka 50 na hakuna aliyemkubali mwenzake kuwa ni mwanaume, hakuna. Lakini vita vimewala sana, wakaamua watafute kiongozi.
ambaye atawaunganisha wawe kitu kimoja. Khazraj ni wengi, Aus ni kidogo. Wakamchagua Abdullah bin Ubay bin Salul kuwa atakuwa kiongozi wao, naye atoka upande wa Khazraj. Huo ndio uamuzi uliowafikiwa na makabila mawili haya Madina. Lakini walipoenda Maka haji, kwenda kufanya hija, wakati huo mushrikini, na hata wakati wetu wako mushrikini, wako mushrikina waenda haji, lakini huwezi kusikia shekhe akisema wengine waenda haji wana shirki. Utasikia wengine waenda jihad lakini wana shirki, lakini huwezi sikia kwamba kuna wengine waenda haji wana shirki. Huwezi sikia hiyo, kwa sababu haji haipingwi. Swalini, fungeni, nendeni haji, toweni zaka, hayo hayamdhuru kafiri. Kwa hivyo hana neno na nyinyi, ameridhika na nyinyi. Walan tarla anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, wameridhika na nyinyi kwa sababu mmekuwa kama wao. Wao ni kanisani na nyinyi ni msikitini. Hakuna hukumu ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu. Nanyi mmekubali hilo, wameridhika na nyinyi. Lakini mkisimamisha silaha, walan tarla anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millata, Mayahudi na Wanasara hawatoridhika na nyinyi mpaka mfuate mila yao. Watu wa Madina wakaenda haji, walipofika Mina, Mtume akawapa dawa sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Madina wakasema huyu ni mtume kweli, kwa sababu Mayahudi watutisha kwamba kutatumilizwa mtume mpiganaji. Mayahudi walikuwa wakiwatisha watu wa Madina, kuna mtume amebakia na mtume huyo ni mpiganaji. Kuna mtume amebakia na mtume huyo ni mpiganaji, mpiganaji mzuri sana, Mayahudi wakiwaambia watu wa Madina. Kwa hivyo nyinyi watu wa Arabu hamumjui, sisi Mayahudi twamjua, tutamwamini mbele kuliko nyinyi, kisha tuwapige nyinyi. Sasa watu wa Madina walikuwa wakiishi na hofu kwamba asije kuwa kweli huyo mtume atatumilizwa, Mayahudi wamwamini mbele kuliko sisi. Walipofika Maka, mtume alipowapa dawa wakamwamini kwa haraka, wakisema huyu ndio yule nabii ambaye Mayahudi watutisha naye, tumwamini sisi mbele kabla wao. Wakamwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwacha Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alipoona Makhazraj na Maausi wamemwacha, hawataki tena uongozi wake, akafanya chuki na mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumpinga mtume, na silaha kubwa aliyoitumia ni hii inayotumika sasa hivi. Silaha kubwa ya kummaliza mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii inayotumika sasa hivi. Tarikhi yajirudia, tarikhi yajirudia. Subhanallah. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mtoto wake Abdullah pia aitwa Abdullah, amwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, ukitaka kichwa cha babangu, kichwa cha babangu, si kichwa cha mbuzi marikiti shilingi 30, kichwa cha babangu niambie mimi nitakuletea. Ukitaka kichwa cha babangu niambie mimi nitakuletea kichwa chako, usimwambie mwingine. Akamuua babangu, kwa sababu utakapomwambia mtu mwingine akamuua babangu, yule mtu utakuwa namuona mimi atembea tembea, huenda roho ikanibadilika nikaua mu'min kwa sababu ya munafiki. Amzungumza babake kuwa ni munafiki.
Na aliposema Abdullah ibn Ubay bin Salul, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, Abdullah mtoto wake alisimama kwenye njia ya Madina akamwambia, babangu huingii mpaka Rasulullah akupe idhni, mpaka ijulikane kuwa Rasulullah ni aziz na wewe ni dhalil. Iman, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Iman ikishaingia katika mioyo, subhanallah, mtoto ajua babake ni munafiki na ni rasul munafiqin kwa anavyojulikana ahli sunna wal jamaa. Abdullah ibn Ubay bin Salul ni rasul munafiqin, kiongozi wa wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Badri. Badri akapata ushindi mkubwa sana, kama ambavyo tutaielezea na ndio darasa yetu. Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu 300 na kitu kidogo, 13, 15, 18. Makuraishi walikuwa ni 1000. Mwenyezi Mungu akawapa ushindi wa Islam wa maajabu, kama anavyoelezea Abu Sufyan ibn al-Harith bin Abd al-Muttalib, asema atainahum aktafana yaktulunana wa yasirunana kaifa sha, tuliwapa mabega yetu watu wa Muhammad, wakatuua wakatuteka vile wanavyotaka wao. Amwelezea Abu Lahab, ambaye Abu Lahab hakuwahi kwenda vita vya Badri. Baada ya ushindi wa vita vya Badri, ndio Abdullah bin Ubay bin Salul akasilimu kwa uoga. Fikra yao walikuwa, subhanallah, wanafiki, munafiqin. Fikra yao ilikuwa mtume na watu wake watamalizwa, na Zaid ibn Haritha na Abdullah ibn Rawaha ndio waliotumwa walete bishara Madina. Zaidi akapewa ngamia wa mtume Kaswa. Abdullah na wenzake wakawaambia watu wa Madina, si tumewaambia washashindwa wale na Muhammad ashauawa, huoni Kaswa amepanda na Zaid? Kumbe mtume yuko nyuma na mateka huko sallallahu alaihi wasallam. Zaid ametumwa na Abdullah ibn Rawaha kuja kuwapa watu habari ya ushindi, lakini alipokuwa ametokea kwa mbali na Zaid amempanda ngamia wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafiki wasemezana wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay bin Salul kabla ya kusilimu, si tumewaambia wameshindwa wale, hata Muhammad ashauawa, huoni ngamia wake amepanda Zaid, yule Zaid yuaje, hana la kusema, yule Zaid yuaje, hana la kusema. Wakifika Waislamu waumini, qatiluhum yu'adhibuhumullahu biaydikum wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura, kama aya inavyosema, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, wapigeni vita, Mungu atawaadhibu kwa mikono yao, kwa mikono yenu, atawaadhibu makafiri kupitia mikono yenu, atawapa ushindi, kisha atazifurahisha nyoyo za waumini. Waumini ni watu gani? Wale ambao hawakuweza kwenda jihad, wakisikia Amerika imepigwa wafurahi, ndio waumini. Wanafiki wakisikia Amerika imepigwa waona watawala wale, waudhika. Wayashfi sudura qaumin mu'minin, waumini washangaa, kweli mtume ameuawa, Waislamu wameshindwa. Zaidi ni kweli pana kaswa wa mtume, wakija ni kweli Zaidi hapana kaswa, wakamsubiri Zaidi akifika radhiyallahu anhu, awaambia tumeshinda. Munafikina wakaogopa, wameshinda kweli. Baada ya muda waonekana mateka 70 waja wamefungwa. Wengine mtume akasema wakatwe vichwa njiani. Wa idha laqitumul ladhina kafaru wa darba ar-riqab hatta idha kantumuhum fashuddu al-wathaq Fa imma mannan ba'du wa imma fidaa. Nawapa challenge, nawaambia kama kweli tunazo redio za kufanya dawa, waeke shekhe ndani ya redio watafsiri surati Tauba. Kama kweli redio ni za dawa, waeke shekhe ndani ya maredio zitafsiriwe surati Tauba, suratul Anfal, suratu Muhammad, hizo sura tatu zitafsiriwe, tutajua kweli redio zafanya dawa. Haji tushaijua na hatuna haja ya kufundishwa, kwa sababu hatuwezi kufundishika haji kwa wiki moja mbili tukajua zote nguzo za haji, faradhi za haji, hatuwezi. Kipindi cha robo saa kitafundisha mahujaji kweli? Na ni wangapi wataweza kusikiliza hicho kipindi? Wengine wakachinjwa na Mtume njiani, habari ikaenea Madina kwamba Rasulullah amepata ushindi na amewashinda makafiri. Na ushindi mkubwa katika vita si kuuliwa kwa watu. Katika vita huzingatiwa mtu ameshinda anaposhika mateka wa adui yake na anaposhika ardhi ya adui yake, hapo yaonekana ameshinda, kwa sababu adui yake alishindwa kuvumilia mashambulizi, akakimbia, akashikwa mateka na ardhi yake ikashikwa, kama walivyofanya ikhwa Somalia sasa hivi. Na kumbe walikuwa washaingia kabla ya Eid. Subhanallah, kabla ya Eid ndugu zetu washika miji yote ya Wabajuni huko, na wakawaambia aliyo mwanaume, kama kweli hapa kuna wanaume, mwezi ushaonekana Saudia, sote twaswali kesho, aliyo mwanaume aswali baada ya kesho. Na hakuna aliyesali baada ya kesho. Utasali na AK iko begani? Swali ya Eid uswaliwe wewe, swali ya Eid uswaliwe. Hapa situambiwa swali kabla hujaswaliwa, ule utasali kisha utasaliwa. Subhanallah. Waliambiwa kama nyinyi wanaume swalini Eid kesho, leo ndiyo Eid na kila mtu asali leo, na hatutaki kuona msikiti utasali kesho. Khalas, watu wakasali kwa umoja wote. Maulama wasema silaha ina dawa kushinda ulimi wa alim. Silaha ina dawa kushinda ulimi wa alim. Silaha. Hebu waingie mashababu barabarani waseme malaya hakuna, watandikwe, utakuweko kweli? Lakini mashehe wazungumze misikitini, wataongezeka badala ya kupungua. Subhanallah, Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashinda Badri, wanafiki wakasilimu khaufan, akiwa Abdullah bin Ubay bin Saluli. Baada ya vita vya Badri vikafuatia vita vya Uhud. Baada ya vita vya Badri wakafuatia vita, vikafuatia vita vya Uhud. Vita vya Badri mwaka wa pili, vita vya Uhud mwaka wa tatu. Baada ya miaka mitatu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, ndiyo Mtume ang'olewa meno. Mtume sallallahu alaihi wasallam ang'olewa meno, aondoka duniani akiwa na mapengo. Mapengo yale hakuyapata kwa kula miraa, ni jiwe la Uhud kwenye mdomo. Jiwe la Uhud, alipigwa jiwe siku ya Uhud kwenye mdomo wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pigwa jiwe kwenye mdomo, meno yakanguka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nimewaambia Waislamu, na yashikeni tena. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alishikilia zaidi jihad kuliko mimbar.
Kuliko mimbar. Na ujue Rasulullah anapotoka Madina kwenda vitani huwa ameiacha mimbar. Na niliwapigia mfano mmoja na kila siku nitawapigia mfano huo uingie katika akili zenu. Mtume alipotoka Madina kwenda Tabuk ni kilomita. Mtume alipotoka Madina kwenda Tabuk ni kilomita 1000, na wakati ule kwenda ni kwa mguu. Kwa hivyo ataenda mwezi mpaka Tabuk na kurudi ni mwezi, kwenda ni mwezi, kurudi ni mwezi. Miezi mingapi hiyo? Lazima atakaa Tabuk, na alikaa Tabuk kuwangojea Warumi waje apambane nao. Na Warumi walipokosa kuja, tarikhi yatuelezea Rasulullah hakuondoka, alipata beia kutoka kwa makabila ya Kiarabu waliokuwa waogopa Warumi. Walipoona kwamba Warumi wamemuogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema kumbe Muhammad aweza kutulinda huyu, tumuungeni mkono. Wakamuunga mkono Rasulullah. Wakati wa bea ni masiku wamekaa pale. Mimbar ilikuwa na nani Madina? Ni mmoja katika masahaba zake. Na mara nyingine kuswalisha alikuwa akiachiwa Abdullah ibn Ummi Maktum, kipofu. Mimbar huachiwa Abdullah ibn Ummi Maktum, kipofu. Na Mtume alitoka Madina sallallahu alaihi wasallam na watu 30,000. Anaueleza Ka'b ibn Malik ambaye hakwenda katika wale watu watatu ala thalathati alladhina khulifu, wale ambao hawakwenda katika vita vya Tabuk. Ka'b asema nikizunguka Madina simuoni mtu yoyote katika watu wenye imani ila anaituhumiwa na nifaq, na waona ni wanawake au mtu anaituhumiwa na nifaq, ndiye nilikuwa namuona Madina. Kwa hivyo Waislamu wote wakaenda Tabuk, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa mtupu, ikawa mimbar na watu wa kusikiliza hakuna. Mimbar haina Rasulullah na wenye kusikiliza wako vitani, na wamekaa miezi miwili na mpaka miezi mitatu huko, ni majuma 12. Mwezi majuma manne, mwezi majuma manne ni manane, na mwezi mmoja manne, majuma 12. Sisi tumkazana na mimbar, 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 mimbar. Yatupeleka wapi mimbar? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa tatu akaletewa habari Rasulullah kwamba kuna watu huko wamejizatiti kabisa, waja na Quraishi waja. Mtume akaenda kwa Saad ibn Muadh, Saad ibn Ubad, ndio viongozi wa Madina. Mwasemaje sasa? Kukakawa shura, wa amruhum shura bainahum, katika jihad. Wa amruhum shura bainahum ni katika jihad. Ndio Habab ibn al-Mundhir alipomuona Rasulullah amepiga kambi Badri, mahali ambapo sipo, alimwambia ya Rasulullah, hapa mahali ulipokaa ni fikra ya kivita au ni wahi umepewa? Kama ni wahi hatuna la kusema, lakini kama ni fikra ya kivita, hapa si mahali pazuri, ondoka hapa, twende pale tukazuie maji. Wakija wao hawataweza kupata maji, si tutapata maji. Wao watakuwa wapigana wana kiu, si tutapigana kuna maji. Washawiruhum fil amr. Mtume akawashauri mtufanyeje? Mtume akatoa ushauri sallallahu alaihi wasallam, na ushauri wake ulikuwa ni muwafaka kabisa. Ushauri aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, tusitokeni sisi, tubakini ndani ya Madina. Wakija wale Madina hawaijui tunavyoijua sisi. Na hiyo iliwapata Taliban Mazar Sharif. Taliban walipatikana hivyo Mazar Sharif, Afghanistan kaskazini, kwa Abdurrashid Dostum. Abdurrashid Dostum aliwaambia, mimi nimekubali, niko chini yenu. Talibani wakaingia kwa wingi Mazar Sharif. Wajua mji washauchukua, kumbe washikia Abdul Malik, Abdurrashid Dostum ashashikana na Abdul Malik Wakiingia wavamieni ndani ya miji. Na taban walipoingia wakazingirwa ndani ya miji, hawaijui Mazar Sharif, wakatandikwa vizuri sana, wakauliwa kwa madarzeni kwa madarzeni, ikabidi watoke sasa, waanze tena waje sasa. Ndio fikra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdurrashid Dostum, Warusi walishindwa kumtoa Mazar Sharif, Talibani walimtoa. Warusi daula kubwa walishindwa kumtoa Abdurrashid Dostum, Talibani wakamtoa. Mtume akawaambia masahaba, waacheni waje, vichochoro vya Madina hawavijui tunavyovijua sisi, tutawapiga ndani ya vichochoro na wanawake watawapiga kwa mawe juu ya majumba. Wanawake wawapige kwa mawe juu ya majumba. Si kwamba walikuwa wanawake hao hawapaki hinna, wapaka, lakini ikifika jihadi hakuna cha hinna, kwa hinna yangu itafutika. Jihadi ndiyo kila kitu. Wa dharwatu sanamihi ra'sul amri la ilaha illa Allah wa umuduhu as-sala wa dharwatu sanamihi al-jihad. Urongo haram. Muhammad bin Maslama ambaye Rasulullah, nipe ruhusa niseme uongo. Sema uongo. Ametuma kwenda kumuua Ka'b ibn al-Ashraf. Kibri haram. Abu Dujana atembea kwenye kibri kwa kibri kwenye vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu achukia mwendo huu ila mahali kama hapa. Achukia mwendo wa kibri ila mahali kama hapa. Abu Qatada ametumwa kuua mtu ndani ya sala, ashafunga salatul asr, aliyetumwa kumuua yuwapita, atoa upanga kwa ndani ya sala, amkata kichwa, abwaga upanga, aendelea na sala. Akata mtu kichwa, abwaga upanga hapo na kichwa kimeanguka na mwili umeanguka, aendelea na sala. Ile litakalonufaisha jihad, ibada itafanywa kulingana na kunufaisha jihad. Mkiwa mtasali, swalini kwa kutembea, swalini mkiwa mmepanda, swalini kwa kila njia ambayo mtaweza, huku mkiendelea kupigana. Subhanallah. Ndio Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah rahimahullah, matajiri waja kumwambia Imam, pesa hizi sitotaka kusaidia, lakini kuna watu wanakufa njaa hawa na kuna watu waenda jihad, tumpe nani ya Imam? Ibn Taymiyyah akasema, atil mujahidina waliyamutil jiaa, wapeni mujahidini, wacha wafe wenye njaa, wacha wafe. Pesa akapewa mujahidini, kwa sababu wakipewa wenye njaa mujahidina watakosa silaha, maadui watakuja kuua mujahidina, waue na wenye njaa. Lakini mujahidina wakipata silaha wataua maadui, watapata ghanima, watakuja kuwalisha na wenye njaa. Ndio Mtume akasema, jaala Allahu rizqi tahta dhilli rumhi, wanawake watawapiga mawe kwa juu ya majumba. Na Abdullah alikuwemo katika ushauri huu, Abdullah ibn Ubay bin Salul, kwa aliye mu'min, kwa aliye mu'min. Waumini wakikaa kikao kama hichi wakashauriana kuhusu kummaliza kafiri, litakalopitishwa rai za wengi, rai sawa sawa, ni lazima muumini anyenyekee rai hiyo. Mtume alipotoa rai hii, mabarobaro walikataa. Hamasa, hamasa za dini, si hamasa za Manchester na Arsenal. Qulil haqqa walau kana murra, jamaa isema kwa hasira, qulil haqqa walau kana murra, amwambia mwenzake, ni hadithi hii. Qulil haqqa walau kana murra, haikuwa offside ile. Qulil haqqa walau kana murra haikuwa offside. Hadithi zatumiwa kwenye offside. Pendapi jamaa sisi twazitumia hadithi kwenye Manchester na Arsenal?
Kuwachukia Manchester ni dini. Kuwachukia Manchester ni dini. Kuwachukia Manchester ni dini. Kuwachukia Arsenal ni dini. Alwala walbara. Tawapenda zaidi. Na wengine Real Madrid wakifungwa wafa. Tuafa alifungwa Real Madrid. Hafi kwa kuuliwa Palestine. Hafi kwa kuangushwa Qur'ani Afghanistan. Vijana wakasema la ya Rasulullah, tutaonekana waoga sisi, tutaonekana waoga. Kwa hivyo ya Rasulullah, tunavyotaka sisi tuwafuate makafiri nje ya Madina, wakiongozwa na Hamza bin Abdul Muttalib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume asema sayyidu shuhada Hamza bin Abdul Muttalib, sayyidu shuhada, bwana wa mashuhada ni Hamza, bwana wa mashuhada ni Hamza. Kisha nataka niwafundishe kitu kimoja, musisikie ikitangazwa kwenye maredio wamefanya mashambulizi mpaka wa Pakistan na Afghanistan wamemuua kiongozi wa Al-Qaida. Hii ni sunna. Hamza ndiye kiongozi wa kivita wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepigana mara mbili tu, Badri, Uhud ameuawa. Ndio Uislamu ulikomea hapo. Hamza aliuawa Uhud, ndio siku ya Khandaq. Saidina Ali radhiyallahu anhu, maulama wa tarikhi wamuita al-Fidai al-awwal, aenda kupambana na Amr ibn Abd Wud. Na Amr ibn Abd Wud ni mtu ana nguvu mkubwa. Mtume asema, Allahumma akhadhta minni Hamza yawma Uhud, la ta'khudh minni Aliyan yawma al-Khandaq. Ulinichukulia Hamza siku ya Uhud, usimchukue Ali siku ya Khandaq. Ulinichukulia Hamza siku ya Uhud, usimchukue Ali siku ya Khandaq. Khandaq ilitokea mwaka wa 5, Uhud mwaka wa 3. Subhanallah. Mashababu wakamkazania Rasulullah mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akavaa nguo za vita akatoka. Akavaa dir'i mbili. Dir'i ni nguo ya kuzuia silaha zisikuumize, huvaliwa moja. Siku hiyo Rasulullah akavaa dir'i mbili. Alipotoka tu mashababu wakajuta, tumemlazimisha Rasulullah, tumekhalifu rai ya Rasulullah. Angalia kiongozi anayethamini raia wake. Viongozi wenu mliowachagua mkaambiwa ameuma kidole cha mwisho, kidole kile kwamba nkiapo, na hujui kwamba kidole kile amekiauma, hajui la kukufanya akumalize wewe Muislamu, ndio maana yake. Lakini watu wa bonde la ufa huko walipolalamika, kiongozi wenu Raila alikwenda akawaangalia akasema, ardhi zenu hizi hatuwezi wadhulumu nyinyi mliojidai kwamba Waislamu sisi, ardhi zenu zatukuliwa, Kilindini yenu mmepokonywa. Na hakuja akasema Kilindini ya watu wa pwani, asema Kilindini ya Wakenya wote. Kunna adhalla qaumin fa'azzana Allahu bilislam, tulikuwa watu manyonge sana, Mwenyezi Mungu akatupa izza kwa sababu ya Uislamu. Fama mabtaghaina al-izza bighairi al-islam adhallana Allah, tutakapotafuta izza kwa njia isiyokuwa ya Kiislamu tutakuwa wadhalilifu tu. Kura njia si njia ya Kiislamu, twadhalilishwa kuliko makafiri. Wale walisema hatutoki msitu wa Mao, si msitu gani huo, na hatutoki, na hakukupelekwa rayo. Kulipelekwa rayo? Nyinyi hamthaminiwi, si wa Kenya nyinyi, nyinyi Waislamu. Kuna tofauti ya Mkenya na Muislamu. Nyinyi si wa Kenya, nyinyi ni Waislamu, na hamtaki kuamini kwamba nyinyi ni Waislamu, si wa Kenya. Mtabaki hivyo hivyo tu kwamba sisi wa Kenya, Na wenye Kenya hawataki kuwa nyinyi wa Kenya. Rasulullah ametoa ushauri, mashababu wamemshauri na wakaonyesha hamasa za jihad. Rasulullah akaona kuwarudisha nyuma hawa, wacha niende nao. Angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu mashababu wameshika silaha, wawe wamezishika kwa njia ya makosa, si kwa mashehe kupanda kwenye mimba, wale ni ukabila tokeni mashehe kama ni wanaume, muende kwa mashababu. Nyinyi mumeamua jihad, lakini Qur'ani yasema hivi, hadithi yasema hivi, tupiganeni hivi. Ndivyo walivyopigana Mtume, ndivyo mashehe wanavyosema, sio kuwavunja moyo na kuwavunja moyo walioko mjini. Hakuna jihad kule bwana, ni ukabila kule. Ukabila ulienda ukaona ukabila, na kama ni ukabila na wale ni Waislamu, huendi kuwafanyia dawa Waislamu wenzako waache ukabila. Bwana usiende bwana, kule ni ukabila. Kule si ukabila ndugu yangu Muislamu. Kiongozi wao Hassan Turki hatoki Somalia. Hassan Turki ni Msomali Muogadeni wa kutoka Ethiopia, hakutoka ndani ya Somalia, wametoka Ethiopia. Mutakhasis wa tafsir. Ukisikia Hassan Turki utafikiri kama mtu muhuni muhuni tu. Mutakhasis wa tafsir, tafsirul Quran. Wametoka Ethiopia, Ogadeni. Ethiopia kuna jimbo laitwa Ogadeni, ni Wasomali. Kama leo Kenya kuna jimbo laitwa North Eastern, ni Wasomali na Ethiopia ni. Wakaingia kule wakakaribishwa na Waislamu wa kule, na mpaka leo hajanyang'anywa uongozi wa jihad. Kama kungekuwa na ukabila wangemkubali kweli? Tendapi tutadanganywa mpaka lini sisi Waislamu? Rasulullah akaona kuwakataza mashababu, mtawavunja moyo wa jihad. Akakubaliana nao na akavaa nguo, mimi niko mbele, twendeni. Mashababu walipojuta wakamwambia Rasulullah, tumekulazimisha mpaka umetoka, fuata ile rai unayotaka. Mtume akasema hairuhusiki kwa nabii yoyote, hairuhusiki kwa nabii yoyote. Hili neno hairuhusiki kwa nabii yoyote ni kwa maana maambia wote walikuwa kama Rasulullah. Hairuhusiki kwa nabii yoyote akiwa ashavaa nguo za vita kuzivua, hairuhusiki mpaka Mwenyezi Mungu amhukumu yeye baina yake na adui yake. Hairuhusiki kwa nabii yoyote, kwa maana dini hii ya vita ni dini ya maambia wote. Ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Bani Israil walipokuwa wateswa walimwendea Samuel wakamwambia ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ni aya hiyo iko, tuteletee kiongozi tupigane katika njia ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia fahal asaitum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu, isije kwa mkafaradhiwa kupigana mkashindwa. Kisha wakamwambiaje? Wa malana alla nuqatila waqad ukhrijna min diyarina, kwa nini tusipigane sisi na tumetolewa majumbani mwetu, tumetolewa mijini mwetu. Hiyo ni wakati wa Nabii Musa. Bani Israeli wajua suluhisho la hawa madhalim mpaka silaha. Wamwambia Samuel, muombe Mungu wako, ib'ath lana malika nuqatil fi sabilillah. Ndio Mtume asema hakuruhusiwi kwa nabii yoyote, hairuhusiwi kwa nabii yoyote anapovaa nguo za vita kuzivua mpaka Mwenyezi Mungu amhukumu baina yake na adui yake. Haya maredio yaja hapo, maredio yaja hapo. Mashehe wanaotangaza haji, wanaofanya dawa ya haji, wafurahisha maagents kwamba wafurahiki maagents. Maagents wafurahika, wajua watapata wateja wengi. Mtu akipata watu 50 tikiti 5 hizo.
Watu 50 ni tikiti 5. Tikiti iwe dola 400 na sasa zimepanda. Dola 400 mara 5 dola ngapi? Dola 2000, 140,000. Si mchezo. Na kisha nawaambia kitu kimoja watu wa Mombasa. Twapelekwa pelekwa tu sisi na hatujui twendapo. Tumekuwa kama hajui enda kuchinjwa, hajui enda kuuzwa, hajui enda kukamuliwa, ya amfuata nasi twenda tu. Shekhe amesema. Kisha shekhe atakula mrija yeye. Milkshake ataila baada ya aljuma. Kuna mmoja kule kwetu kwa gorofani huko karibu na Kanamai huko, au ita mtambanako. Mtambanako mbiriani. Mtambanako ni watambaa kooni, ndio mtambanako huo. Subhanallah. Nataka niwaelezee kitu kimoja. Kumzuia mtu kwenda jihad si lazima kumwambia sende au kumwambia jihad hakuna. Na ndio nikawaambia watu wa Mombasa, amkeni, nitakupa mfano. Mtoto yuenda chuoni, nikamuona njiani, nikamwambia huko chuoni, mimi natoka chuoni, watu watandikwa huko, nenda lakini wewe, lakini watu watandikwa. Atakwenda mtoto? Babake aweza kuja kuniambia wamkataza mtoto, si ninakwambia uende wewe? Ndio sema niambia nende. Namkatazaje sasa? Na ninamwambia nenda. Lakini umwambia watu wafanywaje? Watandikwa. Ni mbinu nimeitumia asende chuoni. Mbinu nyingine naweza kuitumia nikamtuma mahali ambapo mbali, akirudi watu washafanyaje? Mbinu nyingine. Kwa hivyo jihad si lazima umsikie mtu asema jihad hakuna. Yawezekana mtu akasema jihad hakuna na asiseme kwa mdomo. Kwanza aseme jihad lazima ilmu. Kwa hivyo sote wajinga tutaenda jihad, na sote hatuna njia tena ya kusoma. Wengi tulioko hapa tuenda kazini sisi, kweli urongo? Kwa hivyo sisi jihad ni basi mpaka tuwe na ilmu, na hatuna ilmu, kweli urongo? Pili, jihad lazima nidhamu. Tatu, jihad lazima amir. Na zote ni diaya za urongo hizo. Amiri almu'minin sio lazima katika jihad, na dalili ziko nyingi, nitawapa moja au mbili. Kuna bwana mmoja aitwa Abu Basir. Abu Basir alislimu baada ya sulhul Hudaybiyah, na katika mkataba wa Hudaybiyah ambao tumeufananisha na mkataba wa Raila sisi, na katika mkataba wa Hudaybiyah Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, na akakubali kwamba atakayesilimu kutoka kwa Makuraish kuja kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hakupewa ruhusa na watu wake. Abu Basir aliposilimu, babake watu wake wasema, Muhammad, tushaandikiana mkataba. Mtume amwambia Abu Basir rudi. Au amwambia Rasulullah, waniacha nirudi na mimi nimesilimu na watanitesa hawa. Mtume amwambia naam Abu Basir, Mungu atakupa subra, lakini tushaandikiana mkataba, siwezi kukhalifu tena. Abu Basir akarudi, akakimbia Makka, akaja Madina. Mara watu wawili wamekuja msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Muhammad, tumtaka Abu Basir, tumtaka Abu Basir, rudi naye Makka. Mtume akasema mchukueni. Abu Basir ya Rasulullah, narudishwa tena? Akamwambia naam Abu Basir. Wakamchukua wakarudi naye Makka, askari wawili.
Na kila tukiyafahamishwa sisi ile Maka watu wafahamishwa kama watu wakiishi kama mbuzi mbuzi vile au ng'ombe ng'ombe, kwa ishi tu. Kulikuwa na sheria pale Maka. Watu wataishiji kama ng'ombe ng'ombe tu. Wanletwa ni askari wamchukue. Alipofika njiani, Abu Basira amwambia mmoja, upanga wako ni mzuri, umeutoa wapi? Huu ni upanga wa Yaman. Hebu ni muone. Kauona, akamrejeshea. Kisha akamuomba tena mara ya pili. Wamekaa wala chakula cha mchana, akakikata kichwa cha mmoja wao. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekaa msikitini na masahaba, amuona mmoja aingia, amwambia masahaba, Abu Basira ameleta vituko huko. Huyu anapokuja huyu Abu Basira ameleta vituko. Amwambia Muhammad, ashamuua mwenzangu, nami sina amani kuwa nitakaa bila kuuliwa, ataniua na mimi Abu Basir. Abu Basir aingia, amwambia, ya Rasulullah, dhima yako ushatoka wewe, uniregesha, ninajiokoa mwenyewe. Mimi mwenyewe ninajiokoa. Abu Basir akakaa njia kuu inayopita misafara ya kibiashara ya Makuraishi, na kila anayesilimu anakimbia, haruhusiwi kwenda Madina, anakuja kwa Abu Basir. Kila anayesilimu, wakakaa kundi hapo sasa, kila msafara ukipita, kila msafara ukipita waupiga. Ndivyo alivyoanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupiga misafara, na Abu Basir amekaa ngoje ya misafara, hana amri ya Rasulullah. Kwa hivyo Abu Basir alikuwa ni makosa aliyofanya, hana amir, hana amri ya amir, ni yeye tu ameamua kwa kichwa chake, na Rasulullah hakumkataza. Makuraishi wakaja Madina, wakamwambia Muhammad, atakayesilimu aje kwako, atakayesilimu mchukue, wachukue kina Abu Basir. Rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qala nahabahu wa minhum yafaa jihad bila ya amiri almu'minin. Abdullah ibn Zubair alishika Makka na watoto wa Yazidi wakashika Sham, na Makka Abdullah ibn Zubair ameshika miaka 9. Ni yupi amiri kati ya hawa? Kwa sababu maamiri wawili hairuhusiwi katika Uislamu. Tumeyasema kukitokea maamiri wawili, mmoja muueni. Kwa hivyo Abdullah ibn Zubair tumkufurishe. Kwa katika mambo ya kukataza jihad, mtaendaje jihad hakuna amiri almu'minin? Tutampataje amiri almu'minin? Na amiri almu'minin atakuja na upepo wa kaskazi au wa kusi? Atakuja na mvua gani? Kukitokea vita ndio kutachaguliwa amiri almu'minin. Au kama Hizbut Tahrir, tumgoje khalifa. Khalifa wa ulimi na mate atapatikana wapi? Hakuna, mpaka kutoke silaha. Ndio Mtume akasema aljihadu madin ila yaumi alqiyama. Rasulullah alipowakubalia mashabab, haya twendeni, hapo ndiyo kukaanza kupingwa jihad na Abdullah ibn Ubay bin Salul. Alitumia fikra gani? Mbona amesikiliza vijana hakutusikiliza sisi wazee? Muhammad mbona amesikiliza vijana hakutusikiliza sisi wazee? Na hapa hakuleta fikra hiyo, ila watu washatoka mjini waelekea Uhud. Makafiri ni 3,000 na Waislamu wametoka 1,000. Makafiri 3,000, Waislamu wametoka 1,000. Njiani waelekea Uhud. Abdullah ibn Ubay bin Salul akarudisha Waislamu hapo, kuvunja moyo jihad. Hakuwakataza huku mjini, aliwakataza njiani. Muhammad mbona hakutusikiliza sisi wazee, asikiliza vijana? Turudini basi. Watu 300 wakamsikiliza, na Waislamu wakagawanyika makundi mawili. Kundi moja anasema twendeni zetu, achanani nao. Kundi moja anasema hapana, hawa ndio makafiri. Malakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu.
Mbona mmegawanyika makundi mawili nyinyi kwa sababu ya wanafiki? Achaneni nao, waman nasru illa min indillah. Achaneni nao, nendeni. Watu ni 1000 wenda kupambana na watu 3000, wakarudishwa watu 300, wakabakia wangapi? 700. Lau kanu indana ma matu wa ma kutilu. Na baada ya wa ma kutilu. Na baada ya Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu ni hakimu. Baada ya kurudi watu 300 wakabakia watu 700, na walipofika Uhud Mwenyezi Mungu akawapa mtihani Waislamu kwa sababu ya kukhalifu kwao mtume, wakauliwa 70 na wakajeruhiwa wengi na wengine wakakimbia. Waliporudi wanafiki wasemaje? Lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, kama wangesikiza rai yetu wasingekufa wala wasingeuliwa. Wazidi kuwavunda moyo Waislamu, na ndivyo ilivyo. Kama hawakwenda wangeshikwa na Waethiopia. Towaambia vijana msende, ni kauli za nifaq, kauli za Abdullah bin Ubay bin Salul. Lakini Waislamu walisemaje? Hapana, hiyo ni ibtila. Rasulullah siku ya pili atangaza vita, tunaenda Hamraul Asad. Wallahi wengine walibebwa juu ya ngamia, hawezi tembea. Waumini walitoka siku ya pili baada ya vita vya Uhud, wametangaziwa vita na Rasulullah, twenda Hamraul Asad. Wakangine wakasema hatuwezi tembea Rasulullah, asema bebeni hivyo hivyo na majeraha yenu twendeni. Wakabebwa juu ya ngamia, hawawezi tembea, waenda vitani huko Hamraul Asad. Na sababu mtume ya kufanya hivyo, ndio nawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi kama imamu, aliishi kama kiongozi wa vita na kisiasa. Na Waislamu lazima wajue ulimwengu uendapi. Makureishi wamewapiga Waislamu Uhud na wamewaua 70. Waarabu wote wamejua kwamba Muhammad ameuliwa watu wake 70 na sisi twaweza kwenda kumpiga Muhammad. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye haraka, aende awafukuze Makureishi Hamraul Asad, ijulikane kwa Waarabu kwamba Makureishi wamekimbia. Ndio siku ya pili atangaza, na Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, sitaki yoyote aje ile yule alihudhuria Uhud. Wengine wakasema Rasulullah, wengine majeruhi, asema toa majeruhi hivyo hivyo. Wakafika Hamraul Asad, Makureishi wakakimbia, ikajulikana Makureishi wameogopa kumbe. Waarabu walikuwa wamejiandaa kuja kuipiga tena Madina, wakarudi nyuma, wakaona Muhammad bado ana nguvu. Abdullah bin Ubay bin Salul akarudisha watu 300 katika watu 1000 wanaokwenda kupambana na watu 3000. Na ndiyo njama inayotumiwa sasa hivi kuwarudisha watu wasiende jihad. Uingereza ilitawala India. Uingereza ilitawala India. Na Waislamu wakaipiga jihad. Wakapigana na Uingereza. Usifikiri jihad imeanza Somalia au Afghanistan. Jihad miaka na miaka huko. Wakati India ni moja kabla haijagawanyika kuwa mara tatu. Sasa hivi India imegawanyika mara tatu: Pakistan, Bangladesh na India. Zamani kote ikiitwa India hiyo. Waingereza walipoona hatuwezi kukabiliana na mujahidini na watatushinda, waliweka viongozi wa kidini. Walipoona hatuwezi kuwapambana na Waislamu, na siku Muislamu anaposimama kutangaza jihad, hakuna kafiri atasimama na Muislamu. Amerika ilishindwa kupigana na Russia, lakini iliposikia kuna mujahidina wa Afghanistan wapigana na Russia, walijua mujahidina wataiangusha Russia, kwa sababu Muislamu akipigana jihad harudi nyuma na harudi nyuma. Wakamweka kiongozi wa Makadiani Ahmad Mirza, na lengo lake kubwa Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwaambia watu hakuna jihad. Hiyo ndiyo kazi yake. Kwa hivyo ukisikia sasa hivi mashehe wazungumza hakuna jihad, ni kazi ya Kadiani hiyo aliyopewa na Waingereza. Lakini sasa hivi makadiani hawapewi tena kazi hiyo, kwa sababu watu wa Sunni wajua ni makafiri. Kwa hivyo wakipewa makadiani kusema hivyo ni hasara kwa Waingereza na serikali ya Kenya. Sharti kutafute mashehe wa Sunna wakae waseme hakuna jihad. Wakatunga vitabu vyao. Asema bwana huyu katika barua aliyompelekea naibu wa kiongozi wa Waingereza, laqad dhiltu mundu hadathatu sinni waqad nahadtu al-yawma as-sinin jihadan bilisani, nimekuwa kuanzia niinukie na sasa hivi nimepitisha miaka mingi sana, ujahidu bilisani, napigana jihadi kwa ulimi wangu, wa kalami, na kalamu yangu, liasrifa quluba almuslimin, niziondoshe nyoyo za Waislamu kuzilekeza wapi? Ila al-ikhlas lilhukumati al-ingliziyya, iende iwanyenye nyoyo za Waislamu ziwanyenyekee serikali ya Kiingereza, wanushi laha, na ifanyie kampeni, walatfi alaiha, na waisikitikie waikubali, wa ulghi fikrata aljihad, na niipoteze kabisa fikra ya jihad katika mioyo ya Waislamu, niiondoshe kabisa jihadi ambayo kwamba yatamassaku biha juhaluhum, wanaoishikilia fikra hiyo ni wajinga wao. Huyu ni kiongozi amewekwa katika viongozi wa Uislamu, asema kazi yake miaka yote yeye, miaka yote afanya bidii kuwabadilisha au kuondosha fikra ya jihad kutoka katika mioyo ya Waislamu. Ifikirieni kauli hii.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wa ulghi fikrata aljihad allati yadinu biha ba'd juhalihim wallati tamnahu min al-ikhlas li hadhihi al-hukuma, niondoshe fikra ya jihad ambayo waifuata baadhi ya wajinga wao. Ndio utasikia wale wansoma wapi? Au hujasikia hivyo ukisema Abdurogo ansoma wapi? Ndivyo watu wanavyosema, majahili wale. Wallati tamnahum min al-ikhlas li hadhihi al-hukuma Wa ara anna kitabai qad atharat fi qulubi almuslimin, na naona vitabu vyangu viwili vimeathiri katika mioyo ya Waislamu. Wa ahdathu tahawulan fi mi'ati alafihi, na nimewababaisha, nimewatoa fikra hiyo malaki katika wafuasi wao. Hiyo ni kauli moja. Tusikize kauli nyingine. Kadiani huyu. Kwa hivyo fikra ya kupinga jihad haikuanza sasa. Hili ni kundi la Kadiani, kundi la bid'a, kundi la ukafiri. Na kila kundi la bid'a likija huwa lapinga jihad. Hakuna kundi la bid'a litakubali jihad. Na Murjia katika kundi la bid'a, na ndiyo lengo lao kubwa. Asema tena katika kitabu chake Turyaqil Qulub ukurasa wa 15, asema hivi: laqad qadaytu mu'dhama umri, nimepoteza mwingi katika umri wangu, fi ta'yidi alhukumati alingilizia, katika kuiunga mkono serikali ya Kiingereza, wa nusratiha, na kuipa usaidizi. Waqad allaftu, na hakika nimetunga, fi man'i aljihadi. Waqad allaftu, nimetunga, fi man'i aljihadi, katika kupinga jihadi, wa wujubu ta'at ulil amri al-ingilizia, na ulazima wa kuwatii viongozi wa serikali ya Kiingereza. Ametunga vitabu vingapi? Wal-i'lanati wan-nashrati, nimetunga matangazo, nimetoa mapamphlet, nimetunga vitabu katika kupinga hiyo jihad. Lau jamaa ba'dhuha ila ba'dhin lamalaa 50 khazana, lau zitakusanywa zaweza kujaza maghala 50, magodown 50. Ni kiongozi wa Kadiani huyo asema, waqad nashartu jamia hadhihi alkutubi fi albilad alarabiyya, nimezieneza vitabu vyote katika miji ya Kiarabu, wa Misra wa Sham, na Misri na miji ya Sham, wamezieneza kila mahali. Fikra ya Qadiani, fikra ya Abdullah bin Ubay bin Salul, fikra iliyoko sasa hivi. Kumetungwa vitabu na tuliwahi kukionyesha hapa kitabu kilichotungwa na wanaojiita Salafia, kimezungumza maneno yote, hukumu zote, isipokuwa hukumu ya jihad haikuzungumza. Na kuna mashaf itatoka, na huenda ikawa imetoka Jamiatul Islamia, zimefutwa aya za jihad, zafutwa aya za jihad, mashaf iwe haina aya za jihad, na silibasi ya jamia hakuna tena kusoma jihad. Hii ni Qadiani, kitabu kinachoitwa Al-Mutanabbi'u Al-Qadiani, Nubdhatun min ahwalihi wa akadhibihi, aliyotunga ni Mufti Mahmud, mudiri wa tahfidhi al-Quran Pakistan. Kwa hivyo ukisikia watu wapinga jihad, imeanza kwa Makadiani wakati Uingereza imetawala, wakaogopa Waislamu wakikubali wakipigana jihad tutaikosa Pakistan, tutaikosa India. Wakamleta kiongozi huyu Qadiani, kazi yake yeye ni kutunga vitabu vya kuzuia jihad. Na nimewaelezea kupinga jihad si lazima useme jihad hakuna. Ima ni kuonyesha anaizungumza jihadi hakusoma, au ni kuambia watu bado hatujapata imani, au bado hatujapata elimu, au bado hatujajiandaa kisilaha. Hizo ndio njia za kupinga jihad. Au kuwaweka watu ukawasomesha dini, kwa sababu sheitani hakujii katika maovu tu.
Atakujia katika maovu ikiwa wapenda maovu, na mtu asiyependa maovu mjia katika mema. Watawekewa halaka za ilmu. Kwenye halaka za ilmu fundisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisfu saa lihya, mutolewe dalili. Kuna majlisi moja nitakuja kuwaonyesha, ilitolewa huko Mulla huko. Majlis yazungumza kwamba haifai mashehe kuzungumza visa vya urongo, na katika visa ni taarikhi. Kwa hivyo visa vya urongo hivi tunavyozungumza, nitawaonyesha majlis na pamphlet iliyotolewa. Kalishe watu katika ilmu, waambie bwana jihad bado, jihad bado, kazi ya makadiani hii ni kazi ya makadiani. Kwa hivyo ilianza na Abdullah bin Ubay bin Salul, ikaja na makadiani wakati wa Pakistan. Wakati wa Somalia sasa kuna mashekhe ambao hufuata mfumo wa Qadiani, Ahmad Mirza Qadiani, kuambia watu hakuna jihad. Ikiwa wewe umebeba pesa yako, umebeba mke wako, atakayekuja kukufanyia uadui ukapigana naye utakufa shahidi. Je, anatolewa mjini kwao hatakuwa si jihad? Na kama Somalia ni ukabila, Ethiopia imeingilia nini? Si kuna jeshi la Ethiopia kule au hakuna jeshi la Ethiopia? Kama wa Somalia wapigana makabila kwa makabila, wenyewe kwa wenyewe, Ethiopia imeingilia kufanya nini? Kutangaza Somalia vita vya kikabila huko, Ethiopia yafanya nini Mogadishu? Na ni kabila gani linalopigana na serikali na jeshi la Ethiopia? Ikiwa Somalia vita vya kikabila, ni kabila gani linalopigana na jeshi la Ethiopia? Na Ethiopia kwa nini ishike Waislamu iwazuie Ethiopia kama mapigano ya kikabila Somalia? Makadiani hapa, wanafunzi wa Ahmad Mirza Qadiani, dalili za majahili. Jahili hujisoza tu, hachagui jahili, jisoza. Hii nimewasomea mbili tu, na darasa ijayo nitawasomea nyingine. Alivyokuwa akifanya bidii huyu, na bidii kubwa kuwarogesha watu waseme jihad, ndio bidii kubwa. Ndipo penye uhuru wa Muislamu ni kwenye silaha. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, walipo ndugu zetu wa Somalia kule ni jihad, na wamemzuia sana Muamerika kule kufanya vitendo vyake. Mwaka wa 2010, mwaka wa 2010 ndio mkataba wa Al-Bashir na Sudani Kusini, kuweka mkataba kwamba Sudani Kusini iwe kama ni jimbo la Sudan lakini wajitawale. Bado miaka miwili sasa. Na Sudani Kusini ndiko kwenye mafuta. Kwa hivyo zile meli zikashikwa na ndugu zenu wa Somalia, wapewa watu wa Sudani Kusini walirundikiwa masilaha na serikali ya Kenya. Wakisharundikiwa masilaha, ikifika mwaka 2010 ataambiwa Al-Bashiri, bwana, Sudani Kusini si yako, juba yetu. Al-Bashiri akifanya mchezo, silaha zishakusanywa. Si tukaeni, ni ukabila, ni vile, ni ukabila vile, tukaeni tu sisi. Raila afaa, na ndio ukaona Raila alikuwa asisitiza tukueni mafuta Sudan. Raila alisisitiza sana Kenya ichukue mafuta kutoka wapi? Moi akakataa. Raila angalia, ajua endapi. Si tu watu ambao ameuma kidole cha mwisho. Siatangaziwa ameuma kidole cha mwisho. Atangazwa kwa tangazo misikitini watu wapewe kura, ndio Uislamu. Haya, mzawadi mliopewa, mmepewa wizara ya utalii. Aleteni malaya kutoka huko.
Si kampeni ya Sakina. Jumaa Waislamu lazima tupate mbunge, tupate waziri. Shapata waziri, ampewe wizara ya utalii. Utalii wanawake wa kizungu watakuja, lazima tuwakaribishe, tuwapelekee vugo utalii Italy huko, tuwaambie ngoma zetu ni hizi, tuchukue wanawake wa Kiislamu tuwapeleke uzunguni, au sio? Jamani, huu Uislamu wetu ukoje? Hatuoni kwamba ni madhambi haya? Abdurogo mkidhuli, lakini Kiislamu si madhambi haya, na yafaa Muislamu kupewa waziri wa utalii. Tukija kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ibada gani? Ni ukweli si ukweli? Tuwateni kampeni, siasa, kofia ya mkao ivue, tuangalieni hii dini sasa. Sasa muovu mimi ninapeleka vijana Somalia wakapigana jihad, au uovu kupeleka wanawake Uingereza au Utaliano au Ulaya? Au hamjayaona haya? Umesikia shekhe akisema lolote? Umesikia shekhe akisema? Lakini ngoja Abdurogo aseme. Maosiesi watakuwa pale mlangoni. Hiyo siesi cha hapo Makuba nani akiogopa? Kubwa gani atakalofanya? Turudini kwa Allah. Haya maneno ninayosema sasa hivi mtayakumbuka wallah. Mtakuja kuyakumbuka baadaye. Semeni nina wazimu, niabdalikeni lolote mtakalo. Mimi Taliban, mashambulizi yote ya Kimarekani nayavumilia, lakini hao Amerika wakipiga mashambulizi wanalalamika ulimwengu mzima. Mimi Taliban, Tomahawk ikija ahlan wa sahlan, nyuklia ahlan wa sahlan, B52 ahlan wa sahlan, lakini RPG changu kimoja tu watu walalamika. Mamwata yule tukana watu. Subhanallah. Jihadi iko, wanaopinga jihadi makadiani, ni sera ya Ahmad Mirza Qadiani huyu. Hii ni sera yake, sera hii ilichukua kwa Abdullah bin Ubay bin Salul, na iko mpaka sasa na itaendelea. Lakini ili tuswali Isha, Mtume asema la tazalu taifatu min ummati, hawatoacha kikundi katika umma wangu, yuqatiluna fi sabilillah, waendelea kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, la yadhurruhum man khalafahum, hata wadhuru wao wenye kuwapinga. Ndio mujahidina wakasemaje katika mimbarul jihad? Wakasema idhil kalbu la yuudhika illa nabahahu fatrukhu ila yaumil qiyamati yambahu, ikiwa mbwa hakudhuru ila nkubweka tu, hadi kukushika abweka tu, mwache abweke mpaka siku ya kiyama. Idhil kalbu la yuudhika illa nabahahu fatrukhu ila yaumil qiyamati yambahu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zetu watafaulu, tuwaunge mkono, tusiwaunge mkono, watafaulu tu, waungwa mkono na Allah. Makadiani waje, wasije, wapinge, wasipinge, watu waendelea huko. La kufurahisha ni kwamba kuna kijana mmoja amejilipua. Mimi semeni ni haramu tu. Amejilipua kwenye kambi ya makomando ya Waethiopia, amewaua 6 na wafanyikazi wawili wa Umoja wa Mataifa. Imetangazwa Al Jazeera, CNN na mashirika mengine. Wakasema ni mtu anayezungumza Kiswahili, kwa hivyo ni Mkenya. Wako wanaume hapa, lakini wanaume wa pale ndio hakuna. Wanaume wa hapa wapo, wa pale hakuna. Kwenye mimbar ndio hakuna wanaume, lakini kwenye kusikiliza wako wanaume. Ni kwamba dawa imefaulu. Ikiwa aliyejilipua azungumza Kiswahili, alisikia dawa Na Mtume asema Mwenyezi Mungu atakapokujalia ukamuongoza mtu mmoja, khairul laka min humrin ni'am, ni bora kwako kuliko kupata magamia mekundu. Kwa hivyo kuna mmoja ameongoka akajilipua akaua makafiri. Au wale wa Ethiopia kule Mogadishu tutawatoa na Bukhari, sisi tutaenda na kontena Bukhari tuwatoe. Ni namna hiyo, mmoja jitolee, wafe watatoka. Wakiona wafa mahali kunapokifa utakaa. Watakuja kukaa hapa kwetu. Sura zake Masha Allah, bas ndivyo. Kuna jingine, Ali na Mikidadi ndio mashujaa walishinda jihadi, khalas. Ali na Mikidadi walishika upanga, hawakuketi redioni tu. Ali na Mikidadi ndio walishinda jihadi. Kwa hivyo darsa itakayo tutarudia darsa yetu ilikuwa na wafahamisha tu kwenye darsa ya leo kwamba maredio sasa hivi yatangaza haji, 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 na mahujaji wa sasa hivi wanaokwenda haji wengi 99% ni majahili. Mbona hawaambiwi kwamba kwa vile majahili msende haji? Huambiwa msende jihadi kwa vile majahili tu. Kwenye jihadi ndio hakuna ujahili, kwenye haji huko ujahili. Chungeni Waislamu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla hajaota kuzaliwa kuna haki umtimizie. Kwanza utafute mke ambaye ni wa dini. Tunkahu almar'atu li arba'in. Kawaida ni kawaida mwanamke huolewa na mambo manne. Wanadamu kawaida yao kwa mwanamke huangalia mambo manne: uzuri wake, mali yake, nasaba yake na dini yake. Kuna mtu ataoa kwa sababu ya uzuri wa mwanamke. Kuna mtu ataoa kwa sababu mwanamke ana mali. Kuna mtu ataoa kwa sababu mwanamke nasaba yake ni kubwa. Kuna mtu ataoa achague mwanamke ana dini. Lakini Mtume akasema katika hawa wanawake wanne, fadhfar bidhati dinin, wewe tafuta yule ambaye ana dini, tarbat yadak, hutokuwa fukara. Sasa haki ya kwanza ya mtoto ni kutafuta mke ambaye ana dini. Ukishamzaa mtoto, tena mbio kwa ufupi ufupi, siku ya saba umchinjie mbuzi. Kama ni mwanaume uchinje mbuzi wawili, kama ni mwanamke uchinje mbuzi mmoja. Umnyoe nywele zake, upime nywele, uzito wa nywele zile, uzito wa nywele zile utukue dhahabu au thamani ya uzito wa dhahabu ya nywele zile, uitoe sadaka. Na siku hiyo umchagulie jina zuri, haiti Ronaldo au Ronaldinho. Mchagulie jina zuri. Zaidul Khail, Mtume akamwita Zaidul Khair. Zaidul Khail wakati wa jahilia ni shujaa katika mashujaa wa Kiislamu, akiitwa Zaidul Khail. Mtume akamwambia la, wewe ni Zaidul Khairi, sio Zaidul Khair. Akautumia ushujaa wake katika Uislamu. Kulikuja jambazi akaiba kwao ngamia, mbuzi kwenye mahema yao, baadhi ya huko. Kija hakuna mbuzi, Zaidul Khair akataka kuwafuata ngamia. Njiani akaona ngamia wetu wale, lakini kuna mtu ameshika mshale. Akamwambia, wewe wanisikia au wanijua? Kabla sijayapoteza maisha yako, huyo ngamia huyo kwenye shingo yake ana kamba tatu na ana mafundo matatu. Wewe wataka huu mshale nilioshika nidunge kwenye fundo lipi?
Akamwambia la katikati, mshale ukasimama kwenye fundo la katikati. Wasemaje? Chukua ngamia wako. Akaitwa Zaidul Khair. Mchagulie mtoto wako jina zuri, kisha mtoto wako utakachompelekea akiwa ashaanza kujua kusema, mfundishe kwamba si nguvu zako zile. Ukimpa kitu mfundishe katika akili yake ajue kwamba hizi si babangu ameleta, ni Allah amemruzuku babangu, babangu akaniletea mimi. Mtoto ahitaji rahma yako, ni haki yake. Wakati mtoto aanza kusema au kutembea, ukamchukulia bunda la mamilioni ya dola, sio ya shilingi za Kenya, ukampa, haiwezi kuwa ni thamani kwake. Anachohitaji mtoto wakati ule aone babake amemkaribia, babake amemkumbatia, na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa umetoka safari au umetoka kazini, ukiingia nyumbani ukimuona mtoto wako, mchukue, umuinue, umbusu. Hiyo ni neema na ni ujira kwa Allah utaandikiwa. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu amemchagua mtu awe wali kwenye sehemu fulani, Basra au Kufa. Yule bwana akaja kwa Sayyidina Umar nyumbani, akiingia akaona watoto wampanda Sayyidina Umar kwenye mgongo, panda kwa huku akishuka kwa huku. Akamwambia, Amiri al-Mu'minin, watoto wakufanya hivi wewe? Akamwambia, naam. Na wewe? Akamwambia, mimi nikikanyaga mlango tu kila aliyekaa amekaa. Pale mtu alipokaa ashakaa. Sayyidina Umar akamwambia, basi ufai kuwa wali wangu, nenda zako. Huna rahma kwa watoto wewe, huna rahma kwa watoto wako, utakuwa na rahma na raia zangu? Huwezi bwana, hukuqualify kuwa wali wa popote. Wewe rudi nyumbani kwako, wewe ukakae. Mtoto atakaye rahma ya ubaba. Ndio ukamwona Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam. Hakusema Mtume fungueni nyumba ya mayatima. Mtume asema ana wakafilul yatim kahatain, mimi na mleaji yatima tutakuwa hivi janna. Kwa sababu yatima alichokikosa si kula, Mwenyezi Mungu atampa riziki. Kuna watoto chokoraa hawana lolote, waishi mpaka wakubwa, hawana baba hawana mama hawana chochote, ni chokoraa wazunguka tu, hawafi kwa sababu umri wao bado huko, hawatakufa. Kwa hivyo alichokikosa mtoto ni rahma ya ubaba, na yatima ni mtoto aliyofiliwa na babake, sio mtoto aliyofiliwa na mamake. Mtoto akifiliwa na mamake haitwi yatima, ni mtoto aliyekosa baba. Ndio kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma. Khawla amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Thalab mume wangu amenifanyia dhihar, ameapa kuwa hatanigusa. Na kabla ya Uislamu kufanya dhihar ni kwamba ukimwambia mkeo mimi ni kama mgongo wa mamangu, ni kwamba kumgusa hufai tena, na si lazima kumlisha, na yeye hafai kuolewa na mtu mwingine, huwa amebaki kama kwenye jela tu. Khawla mwambia Rasulullah, in lamamtuhum ilayya ja'u wa in lamamtuhum ilayhi la'u. Hawa watoto, tuna watoto, tumezaa watoto mimi na huyu bwana, nikiwachukua mimi watakufa njaa, na nikimwachia yeye watapotea. Mwenyezi Mungu akateremsha, ni mashtaka hayo. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Mtoto akishaanza kujua kusema na kutamka maneno vizuri, muhifadhishe Qur'an. Huko sasa wajitolea, wampa mtoto wako Allah. Ibrahim ampa Allah Ismail kwa kumchinja. Wewe mpe Allah mtoto wako, muhifadhishe Qur'an kwanza. Ahifadhi Qur'an, kitabu cha Allah, kitabu ambacho kina baraka, kitabu ambacho hakifanani na kitabu chochote.
Maneno ambayo hayafanani na kiumbe chochote. Kama mwenye kusema maneno haya hafanani na yoyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanani na yoyote, na maneno yake hayafanani na maneno ya mtu yoyote. Akishahifadhi Qur'an, mpe dini sasa. Akishamaliza juzuu 30, sio Uswahili, wasamai dhatil buruji uipata kwa moyo, si atosha kuswalia nawe. Qur'ani haikuletwa kuswaliwa tu bwana, ina mengi. Kisha mtoto mfundishe kuchukia makafiri, na hiyo ni nguzo katika tauhid alwala walbara. Kama Mayahudi wanavyofundisha watoto wao kuchukia Waislamu, usimfundishe mtoto kuchukia kabila. Katika Uislamu hakuna ukabila. Tusichukiane kikabila, tuchukiane kidini. Ambaye si Muislamu tutamwambia tutakuchukia ukiwa Muislamu ndugu yetu, uwe rangi yoyote, uwe kabila lolote, uwe mahali popote, madamu umesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wewe wetu. Hii ndio imani watoto watakawapandwe ndani yao. Sio umtukue mtoto wako na John wote waje wale lunch kwako, umfundishe mtoto kwamba John ndugu yake, Peter ndugu yake. Akiwa mkubwa Peter yule akiudhulumu Uislamu, mtoto atashindwa kumpiga yule. Uislamu, mtoto atashindwa kumpiga yule, kwa sababu wankulia pamoja. Tuwe kama ashabu Rasulillah, ashabu Rasulillah na tabi'in. Mwana Nusaiba atoa watoto wake wakati ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika hali mbaya siku ya Uhudi, awatoa waenda Uhudi, na Uhudi imekuja habari watu wauawa huko na masahaba 70 washachinjwa. Masahaba 70 wamechinjwa Uhud, na mwana Nusaiba atoa watoto wake wawili Habib na Abdallah, twendeni. Ndiko kumpa Allah watoto huko. Niwafahamishe kitu kimoja ndugu zangu Waislamu, hukuletwa duniani kuishi wewe, umeletwa duniani ufe. Hii ni njia kama anavyosema Rasulullah, ma ana wad-dunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha, sikuwa mimi na ulimwengu ila ni kama msafiri tu, nimejifunika kivuli chini ya mti kisha akauacha mti akaenda zake. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabilin, kuwa katika ulimwengu huu kama kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Fa idha asbahta fala tantadhiru almasaa, ukiwa umeamka asubuhi usingojee kuwa jioni. Wa idha amsaita fala tantadhiru sabah, na ikiwa umeshinda usingoje asubuhi. Ni mapitio haya tu, tusidanganyike Waislamu. Na kifo kwa Muislamu kisiwe ni kizito. Muislamu asikiogope kifo. Mtoto utakapomtoa kwenda kujiua kwa ajili ya Allah, kwenda kufa kwa ajili ya Allah, hujamtupa, ndiyo umemjenga na umemjengea. Ad-dunya fania, dunia itapita. Kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mtoto ukimwekea mali ndio wammaliza, ushamuua. Ukimrundikia mali ndio ushamuua. Mwenyezi Mungu asema hivi katika aya, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhiyafan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu Mungu ashatuambia katika Qur'an, waliyakhsha alladhina, waogope wale ambao lau taraku min khalfihim, lau wataacha baada ya kufa kwao, dhurriyatan dhiafan, wataacha watoto madhaifu. Ogopa utakapoondoka utamwacha mtoto wako dhaifu, hawezi kujitafutia. Sasa tumwachie nini? Tumwachie nyumba, tumwachie kampuni, tumwachie maploti, tumwachie mapesa mabenki, tumwachie nini? Falyattaqullah, mwachieni takwa, waliyaqulu qawlan sadida. Ndio Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipokuwa katika kufa, masahaba walimwambia ya sahibu Rasulillah, wewe umepigana na mtume, umekaa na mtume, na mtume alikuwa akupenda, na wafa sasa hivi na huna kitu, na umeacha mabanati, sisi tuko na pesa, wasemaje tuachie banati zako nini? Akasema la, msiwaachie kitu, mimi nishawaachia takwa, nishawaachia takwa, kama ilivyo aya katika Suratul Kahf, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Ama ukuta ulikuwa wa mayatima wawili ambao ndani yake kuna hazina yao, baba yao ashakufa, Mungu akamtoa Hidri na Musa alinde. Sababu ya kulinda nini? Wa kana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mwema. Takwa, ukimwachia mtoto takwa, Mwenyezi Mungu atawalinda na atawapa maisha mazuri mpaka kufa kwao. Ni hazina gani kubwa kuliko hazina iliyoko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Watoto wetu kama Mwana Nusaiba alivyofanya, hakuwapoteza. Wamekufa mashuhada, wamekufa mashuhada, kwenda kufa shahidi. Nishakieleza kisa cha Abu Qudama Shami, lakini leo tutakieleza tena ili watu wapate ibra, watoto wao wawafanyeje. Ibrahim alayhi salamu alimchinja, Mwenyezi Mungu akamuokoa Ismail. Alipoambiwa mchinje, akasema nitamchinja, na kumchinja kumtoa roho. Abu Qudama Shami ni mmoja katika maulama katika mujahidin, ameenda jihad mara nyingi sana. Watu wakamshika wakamwambia Abu Qudama, hebu tuelezee maajabu uliyoyaona katika jihad. Abu Qudama, tuelezee maajabu uliyoyaona katika jihad. Abu Qudama Shami asema tulitoka tukaenda Raqqa, mipakani, katika mipaka ya nchi ya Kiislamu na Warumi, kwenda kupigana huko. Tulitoka kwenda jihadi huko siku moja. Sasa Abu Qudama aelezea waumini yale maajabu aliyoyaona katika jihadi. Asema nilipokuwa Raqqa, nikasimama nikatoa kalima kuwahimiza watu waende jihad. Nikakodisha room ili nipitishe usiku, asubuhi tuende jihad. Asema usiku nimefunga mlango wangu kulala, nasikia mtu abisha. Nilipofungua ni mama amebeba na buhusha. Mama mwanamke amebeba na buhusha, mfuko umefungwa. Akamwambia Abu Qudama, chukua buhusha hili, hakika ndani ya humu ya buhusha hili kuna kiungo changu kilichochema sana, kuna kiungo changu ninachokipenda, ni nywele zangu hizo, nimesuka kamba kwa nywele zangu. Kamba hii naomba Abu Qudama umfungie farasi wako wa jihad, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atakapoziona nywele zangu kwenye farasi wa jihad akanisamehe dhambi zangu. Mama akaenda zake. Abu Qudama asubuhi atoka na jeshi waelekea mpakani kupigana na Warumi. Asikia mtu ampanda farasi na amuita na amejifunga macho. Kujifunga macho ni sunna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku ya hijra alipoenda kumpa habari ya Abu Bakr radhiyallahu anhu kuwa nimeruhusiwa kufanya hijra, alikuwa amejifunga macho haonekani. Na huyu kijana amfuata Abu Qudama akimwambia nisubiri na mimi. Abu Qudama awaambia wenzake, tangulieni nionane na huyu kwanza. Alipofika karibu akamwambia, hebu fungua, fungua uso nikuone kama wafaa kwenda jihadi nikuchukue, na kama ufai nikuache. Ataka kuona amemea ndevu au la. Akifungua uso wake kijana bado hajamea ndevu, ana miaka 17. Ana miaka 17. Abu Qudama akamwambia huwezi kuja, wewe rudi. Akamwambia Abu Qudama, wanijua mimi nani? Akamwambia la. Akamwambia jana usiku hakukuja mwanamke kwako? Alikuja. Akukupa buhusha? Alinipa. Huyo ndiye mamangu na ndiye amenitoa mimi na nisirudi, utanirudisha? Abu Qudama akamwambia la, sitakurudisha, twende.
Darud TV, pamoja tuzipandishe imani zetu.